Haya, tumerejea kama kawaida Alasiri Lounge, muda wake huu una mambo mengi kama kawaida, na sasa hivi tuna mgeni hapa anaitwa Abdulaziz Shambe. Tuko naye hapa, ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye chama ambacho kinahusisha watu ambao waliumia uti wa mgongo, na kila inapofika tarehe 5 ya mwezi wa 9 huwa ni maadhimisho ya hiyo siku. Kwa hiyo tutazungumza kuelekea hiyo tarehe kufahamu mambo mengi kuhusiana na haya ambayo nimekudokeza kidogo. Karibu sana.
Asante.
Tunataka kufahamu kwanza chama hiki kimeanzishwa kwa nini?
Asante ndugu mtangazaji. Chama chetu kimeanzishwa Kilimanjaro kwanza, ndio maana kiliitwa Kilimanjaro Association of the Spinal Injury. Kilianzishwa Kilimanjaro kwa lengo la kuwatetea watu walioumia uti wa mgongo, sababu kuna ulemavu wa aina tofauti. Kuna walemavu ambao wanazaliwa na ulemavu, lakini kuna wengine wanaumia baada ya kuumia wanapata ulemavu. Kwa lengo letu sisi ni kuwatetea, kwa sababu tunajua yanawasibu watu walioumia uti wa mgongo.
Kuna changamoto nyingi mpaka mmeamua kuanzisha iko chama ili kama ulivyosema kutetea. Hasa ni zipi ambazo zinawakuta changamoto?
Ni kweli, kwanza kabisa kuhusiana na miundombinu ambayo sio rafiki. Utakuta unaenda sehemu unakuta hakuna ile rampu, kuna mangazi na nini, majengo ya serikali, majengo ya umma, usafiri wa umma sio rafiki kwetu. Hususan ukiangalia pia tuna changamoto ambazo unakuta mtu alikuwa ni mwajiriwa wa serikali, mwajiriwa wa kampuni binafsi, lakini anapoumia anaonekana sasa kashakuwa mzigo, kashakuwa tegemezi. Kwa hiyo sasa familia, jamii, ndugu wanamtenga. Kwa hiyo sasa anabaki hana pa kukimbilia.
Na ikishafika kwenye hali hiyo ya kuumia uti wa mgongo, kuna matibabu ya ziada au kuna vitu vya ziada ambavyo mnatakiwa kuvipata hospitali ambacho nazo pia imekuwa kama ni ngumu kupata?
Ni kweli unapoumia uti wa mgongo kuna kuumia aina mbili. Kuna kuumia kukatika kabisa na kuna kuumia kwa kama kuvunjika. Kuvunjika unaweza ukapata mazoezi wanaita physiotherapy. Unaweza ukatengemaa ukarudi katika afya yako.
Wewe niliambiwa hapo ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wana michezo na ulikuwa uko kwenye timu moja Moro United kama sikosei, ulikuwa mzima kabisa.
Moro United. Sasa
Nini hasa ambacho kilikukuta?
mimi nikiwa kazini katika safari zangu, kwa bahati mbaya nilipata ajali ya kupinduka na gari yangu, ndio iliyopelekea kuwa ulemavu hapo.
Na hiyo tarehe 5 ya mwezi huu, kitu gani ambacho kitafanyika au mnapanga hasa kukifanya kitu gani?
Hususan kwanza tutakusanyika pale sisi tuliokuwa wazima, tunajihesabu ni wazima, kwa sababu ukiwa mlemavu utakapopata vifaa tegemezi, vifaa saidizi, basi unakuwa sio mlemavu tena. Ulemavu ni kushindwa kufanya kitu. Kwa hiyo kwa sisi tuliokuwa tuko mitaani tunafanya shughuli zetu, tutaenda hospitali pale kwanza Moi.
Ni hospitali gani labda? Mhm.
Tumeomba hospitali ya Moi kwa kuwa wagonjwa wengi wanapewa rufaa pale.
Mm.
Tutakuwa pale hospitali ya Moi, tutakuwa na matembezi kidogo ya nusu kilomita pale ndani.
Mm.
Baada ya hapo tutakuwa na semina ya kukinga na maradhi haya.
Mm.
Tutatoa kutokana wengi wetu sisi changamoto nakuta kwamba mtu anavolala sana kitandani anapata vile vidonda vinaitwa pressure sores.
Mm. Mm. Mm.
Vile vinapelekea umauti.
Mm.
Ninavyokuambia kaka Mchokoleka, wanachama wangu almost toka mwaka jana mpaka mwaka huu zaidi ya watatu washafariki kwa vidonda.
Mm.
Na bado leo jana natoka kupigiwa simu, kuna mwingine yuko Chemba huko Bai, Singida, si wapi Dodoma. Kwa hiyo tunataka tutoe semina hiyo, ajali pia za barabarani, kutoa semina kidogo, kwa sababu wingi wa wagonjwa wetu ni ajali za barabarani.
Mm. Na wanachama, au kuna watu wengine hawafahamu kama nyinyi mna chama, labda ili wawe ni miongoni mwa kujua na kujihusisha na kupata mawazo mawili matatu, kwa sababu mnapokuwa pamoja mnafarijiana, labda wanawezaje kuwafikia? Kuna wengine wako lakini hawajui kama kuna chama cha watu waliopata ajali ambao wanaishi.
Nashukuru tunajaribu tunashirikiana kwa ukaribu na hospitali ya Moi. Kwa hiyo endapo anapopatikana mgonjwa, hospitali ya Moi inatuarifu, tunakwenda hospitali, tunamfanyia counseling yule mgonjwa, hawezi kujikubali, hawezi kukubali kutoka hospitali pale.
Sababu unakuta mtu kalala miezi 6 hajui anatoka anaenda wapi, anafanya nini. Lakini unapokwenda kumtembelea unamwambia wewe umeumia, lakini sio mwisho wa maisha yako. Unaweza ukatoka kama mimi, ukarudi kazini kwako, ukafanya kazi zako za mikono. Una akili, unaweza kuongea, unaweza ukafanya shughuli zako. Kwa hiyo unamjengea uwezo, anatoka, anajikubali na yeye, naye anakuwa ni miongoni mwa viongozi wetu.
Na kuna jamii ambayo pia iko nje ya Dar es Salaam na kuna wengine ni unajua wanasema hujafa hujaumbika. Labda unaieleza nini jamii kuhusiana na hali hiyo mtu ikimkuta mfano?
Kweli kwanza hujafa hujaumbika. Na najaribu sana nakuwa na wasii ndugu zangu kwamba kwanza jaribu kuweka mazingira. Kwanza wewe nyumbani kwako hakikisha mazingira yako ni rafiki. Sio utegemee fulani afanye. Wewe unatakiwa umeanza vipi? Kwa sababu leo na kesho umetoka umeanguka na gari yako au umegongwa na bodaboda, bajaji, umevunjika mguu. Unarudi nyumbani unaanza tena. Kibaraza kile kinakukataa, sio rafiki kwako. Miundombinu sio rafiki. Kwa hiyo unatakiwa uanze na wewe kwanza. Utakapojikubali wewe ndio jamii itakukubali.
Sawa. Kuelekea sasa maadhimisho yenyewe, dakika zimekimbia kidogo, waambie watu ambao wanatutazama sasa hivi, mtu akija au anaruhusiwa mtu mwingine toka kawaida kwenda, kama kuna kitu mnataka kukifanya basi afanyeje na yeye kwa yule ambaye pia
Au ni nyinyi tu? Kwa mfano mimi najisikia kuungana na nyinyi kwenye hiyo siku yenu.
Hapana. Tena tutafurahi watu wengine waje waone, kwa sababu watakavyokuja pale watajifunza kujua changamoto zipi tunazozipitia. Kwa na yeye endapo itatokea bahati mbaya asaingia na ndugu kwao kijijini wamemficha, lakini atakapotuona sisi, atakapoona basi atapata uelewa na atatoka kufanya follow up kwa wenzake. Kwa hiyo itakuwa imesaidia, isipokuwa tunaomba tu kama kuna wahisani, ndugu, marafiki, mtu atakachojaliwa nacho, mwenye juisi, mwenye maji. Kuna watu wanaohitaji pempa waliolazwa hospitali, wanahitaji wheelchair ili watoke waanze maisha yao mtaani. Kama wheelchair itapatikana, taasisi yote tunaikaribisha. Na vile vile naomba nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi wa klabu ya Azam TV, Azam Sports, ndugu yangu, mdogo wangu Abdulkarim Popat. Jana alinipigia simu kwa kuniambia, kaka yangu, nimeguswa na hili, na mimi kama mkurugenzi wa Azam tutajitolea maji kuleta katika event yenu.
Sawa sawa.
Haya, shukrani sana kwa kuja, na tutaendelea kuhamasisha watu wengine pia waweze kufanya kile ambacho wanaweza kukifanya ili mambo yaende vizuri. Maadhimisho ni tarehe 5 ya mwezi huu, kwa hiyo kama una chochote kitu unaweza tukafanya, tutaweza kufanya mipango siku baada ya siku mbili.
Bado siku mbili, maana yake ni Jumamosi. Ni Jumamosi.
Yes, kwa haraka haraka namba ya simu labda anaweza kukutafuta, labda unaweza kuitaja hapa.
Namba yangu ni ya Tigo ya 13 0713 812 812.
Haya, namba rahisi sana.
Namba rahisi sana.
Kwa hiyo kama una chochote unaweza kumpigia ili ukafanikisha. Kwa sasa tunakwenda
Mapumziko.
hiyo namba niiandike hapa kwanza ili tuendelee kuhamasisha watu waweze kutu 0713
812 812 812.
13 812 812. Haya basi, panapo majaliwa tutakutana tena, tuendelee kuhamasisha umma na kufahamisha jinsi mambo yanavyokwenda.
Na tunawatakia kila la heri.
Tunatakia kila la heri.
Na mimi nawashukuru sana kwa ukarimu wenu.
Asante sana. Basi tutakaporejea kama kawaida tutaendelea na Alasiri Lounge. Kuna mambo mengi ambayo unapaswa kuyafahamu kupitia Alasiri. Karibu.